Wa hadha ibtida'un fi din, na huku ni kuzua katika dini mambo ya anashid. Wa huwa min dini sufia almubtadi'a. Anasema Sheikh Al-Fauzani hafidhahu Allah ta'ala akizungumzia mambo ya maanashidi haya, makasida ya kileo haya. Qala hafidhahu Allah ta'ala, wa mimma yanbaghi at-tanbihu alayhi, na miongoni mwa yale ambayo kunatakikana kuzindua juu yake, ma kathura tadawuluhu baina ash-shababi al-mutadayyin, ni lile ambalo limekithiri kuenea kwake, limekithiri kutangaa. Ma kathura tadawuluhu, ni lile ambalo limekithiri kutangaa kwake, baina ash-shababi al-mutadayyin, baina ya vijana wenye kufuata dini. Min ashritatin musajjalin alaiha anashidu, miongoni mwa kaseti ambazo zimesajiliwa ndani yake kasida, biaswatin jamaiyatin, kwa sauti za pamoja, watu wamepangana sauti zao pale, sauti ya kwanza, ya pili na kuendelea. Nadhani mnazisikia kasida hizo. Biaswatin jamaiya, tena kwa sauti za pamoja. Yusammunaha, wanaziita nyimbo hizo au kasida hizo al-anashida al-islamia, kwamba ni kasida na ni nyimbo za Kiislamu. Sheikh anasema wa hiya naw'un min al-aghani, na hizo anashidi ni sampuli tu ya miziki. Wa huwa naw'un min al-aghani, na hizo anashidi ni sampuli ya nyimbo tu. Wa rubbama takunu bi aswatin fatina, na huenda wakati mwingine zikafanyika hizo anashidi kwa sauti zenye kufitinisha, watu wakabana sauti zao, au wakati mwingine wenye kuimba anashidi ni wanawake wenye sauti nyembamba zenye kufitini na kuvutia. Wa rubbama takunu bi aswatin fatina, na huenda wakati mwingine zikawa hizo anashidi zinaimbwa kwa sauti zenye kufitinisha. Watubau fi maaridhi tasjilat, na ikawa zinauzwa hizo kasida katika maduka ya kurekodi, katika mastudio. Maa ashritati tasjili alquran alkarim, tena zinauzwa pamoja na kaseti zilizosajiliwa Quran tukufu. Wal muhadharati diniya, na kaseti za mihadhara ya kidini. Naam, wakati mwingine ukitembelea maduka ya Kiislamu au studio za mambo ya kidini zile, utakuta kaseti hizi. Na hivi sasa pana maendeleo, kuna maflash, memory card hayo na mfano wake. Utakuta haya maanashidi yanauzwa kwenye hizo studio na maduka hayo ya kuuza tasjilat. Zinauzwa anashidi pamoja na kaseti zilizorekodi Qur'ani tukufu pamoja na mihadhara ya dini. Kwa maana Waislamu wengi wanajua hayo pia ni katika mambo ya dini, mambo ya Kiislamu. Kasida bwana, utamsikia mtu akisifia, mimi ni kasda tu shekhi, mambo ya miziki miziki hii, sitaki mambo, kasda tu, kasda Qur'ani, kasda Qur'ani. Kwa hiyo anaona ni sehemu ya dini. Kisha anasema Sheikh Al-Fauzan, wa tasmiyatu hadhihi al-anashidi biannaha anashidu islamia, na kuziita hizi anashidi, hizi kasida hizi, biannaha, kwamba hizo kasida ni anashidu islamia, ni anashidi za Kiislamu. Sheikh anasema tasmiyatun khati'ah, huo ni uhitaji wa kimakosa. Tasmiyatun khati'ah ni uhitaji wa kimakosa miongoni mwa dini almubtadi'ah, ni miongoni mwa dini za masufi wazushi. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, wale ambao, kwa maana masufi ambao ittakhadhu dinahum, wameifanya dini yao lahwan wa la'iba, ni upuuzi na mchezo. Watikhadhu al-anashidi min ad-din, na kuzifanya kasida ni sehemu ya dini. Sheikh Al-Fauzani anasema akiongeza, watikhadhu al-anashidi min ad-din, na kuzifanya anashidi ni sehemu ya dini. Fihi tashabbuhum bin nasara, kuna ndani yake kujifananisha na manasara.
Alladhina, manasara ambao, ja'alu dinahum bitaranim, manasara ambao wameifanya dini yao bitaranim aljama'iyya, ni kwa nyimbo za pamoja, kama mnavyosikia huko wanaswara pana kwaya huko. Alladhina ja'alu dinahum, wale ambao manasara ambao wameifanya dini yao na ibada zao bitaranim aljama'iyya, ni kwa nyimbo za pamoja. Wanaghamati almutriba, na mawimbi ya sauti yenye kutumbuiza, yenye kuburudisha. Wanaghamati almutriba, na mawimbi ya sauti yenye kuburudisha. Hizo ndio dini za manasara. Wakiingia ibadani, kwanza ni kuimba, watu waimbe hapo, wacheze, ndio ibada hiyo. Sasa leo Waislamu wanafanya kama hivi katika mikusanyiko yao, huko ni kujifananisha na manasara. Maneno haya ni ya nani? Al-Alim al-Allama Al-Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah Ta'ala. Kisha anasema falwajibu alhadhar min hadhihi al-anashid, kilichokuwa wajibu ni kuchukua tahadhari kutokana na hizi anashid. Mbieni wasubiri baba darasa ndio waendelee na kazi zao, hakuna neno. Falwajibu, kilichokuwa wajibu, alhadharu min hadhihi alanashidi, ni kutahadhari kutokana na hizi anashidi, hizi qasaid. Wa man'u bai'iha wa tadawuliha, wa man'u bai'iha wa tadawuliha, na kuzuia kuziuza hizo anashid, na kuzieneza au na kuenea kwake anashidi hizo. Wa man'u bai'iha, na wajibu pia ni kuzuilia kuziuza hizo anashid. Wa tadawuliha, na kuzuia kuenea kwake anashidi hizo. Anasema ilawatan ala ma qad tashtamilu alayhi, ilawatan ay ziyadatan, ilawatan ala ma qad tashtamilu alayhi, na zaidi ya juu ya yale ambayo, kwa maana na zaidi ya hapo, ilawatan, na zaidi ya hapo, ala ma qad tashtamilu alayhi, ni juu ya yale ambayo zinaweza kukusanya juu yake hadhi anashid, hizi anashid, min tahayiji alfitna, ikiwemo kuibua fitna. Hizi anashid sio tu kwamba ni mambo ya kuwaiga Wakristo, bali inawezekana zikajumuisha ndani yake hizi anashid kuibua fitna, bilhamasi almutahawir, kwa kutia hamasa ya ukurupukaji, bilhamasi almutahawir, kwa kutia hamasa ya ukurupukaji, watahrishi baina almuslimin, na kutia fitna baina ya Waislamu. Na kweli watu wamezozana kwa sababu ya haya makasida haya, bali pana wengine wamesikiliza hizo anashidi wakahamasika, kama wale wenye kujiita mujahidin, zinapigwa anashidi pale, mtu analalamika kuhusiana na dhulma fulani, Waislamu wanateswa sehemu fulani, au Quds, Filistini, Baitul Maqdis imetekwa na Wazayuni, panafanyika unajisi, Waislamu wanauawa. Mtu anapiga anashidi zake, anaghani, vijana wanatoka wanakwenda kwenye jihadi. Na hii imekuwa ni dini pia ya wanaharakati wale mujahidin, wana manyimbo yao yale, sanakhudhu ma'arikana ma'ahum, wa sanamdhi dumu'an narda'uhum wa nu'idu haqqan mughtasaba bikulli quwwatin nadfa'uhum. Sasa zinapambwa, zinapambwa sauti hapo, utatafuta bunduki ilipo bwana, uende huko. Na wengine wakiimba wanalia na kuonyesha matukio, watoto wanavyouawa na nini. Sheikh anasema haya maanashidi haya yanaibua fitna pia na hamasa ya kukurupuka, watahrishi baina almuslimin, na kufanya ufitini baina ya Waislamu. Kisha anasema Sheikh Al-Fauzani sehemu muhimu ambayo tunaitaka, waqad yastadillu man yurawiju hadhihi al-anashid, na anaweza akajenga hoja yule ambaye anazieneza hizi anashid, wale wenye kuzipromote hizi anashid na kuzitangaza kwamba ni jambo lenye kufaa, Waqad yastadillu man yurawiju hadhihi al-anashida, na anaweza akajenga hoja akastadili yule mwenye kueneza na kuzitangaza hizi anashid, bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akajenga hoja hii kwamba mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanat tunshadu indahu al-ash'ar, zilikuwa zinaimbwa au zinasomwa kwake yeye shair, yalikuwa yanaimbwa kwake yeye mashairi. Mtu anajenga hoja hii bi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba hakika mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kanat tunshadu indahu al-ash'ar, zilikuwa zinaimbwa kwake yeye au yalikuwa yanaimbwa kwake yeye mashairi. Wayastami'u ilaiha, na yeye anayasikiliza mashairi hayo. Wayuqirruha, na anayakubali. Mtu akajenga hoja hii, kwani mashairi hayakuwepo? Wakina Hassanu ibn Thabit hawakuwa waimbaji mashairi kwa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na mfano wao. Aljawabu an dhalik, Sheikh anasema jawabu la hilo, anna al-ash'ara allati kanat tunshadu inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Sheikh anasema hakika mashairi ambayo yalikuwa yanaimbwa na kusomwa inda rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, laysat tunshadu biaswatin jama'iyya, hayakuwa hayo mashairi ni yenye kusomwa kwa sauti za pamoja, ala shakli aghanin, juu ya mtindo wa miziki kama wanavyoimba watu leo, mitindo ya kileo, sauti zimepangwa ala naghamat, kwa mawimbi na mtindo maalumu. Unaambiwa kuna sauti ya kwanza, kuna sauti ya pili, kuna sauti ya tatu, kama tunavyosikia leo. Wala tusamma, na wala hayakuitwa, wala tusamma, na wala hayaitwi hayo mashairi ya wakati wa mtume anashidu islamia, kwamba ni anashidi za Kiislamu, hayaitwi hivyo. Wa inma hiya ash'aru arabiyya, na kwa hakika si vinginevyo hayo mashairi ni mashairi ya Kiarabu. Tashtamilu ala alhikami, yenye kukusanya ndani yake juu ya hikam, kama unavyoona Waswahili na wao wana malenga wao, pana maneno yanazungumzwa na malenga, maneno yenye hikma, yenye kunasihi, kukanya kwa sauti ya kawaida tu, mtu akazungumza maneno ya kisawasawa. Hao mwajui malenga nyinyi, malenga wetu, Tashtamilu ala alhikami, mashairi hayo ya Kiarabu yanakusanya ndani yake juu ya hikam, wal amthali, na mifano bora, wa wasfi shajaati wal karam, na kusifia ushujaa na ukarimu. Ndio alikuwa mashairi ya Waarabu hayo. Wakana sahabatu yunshidunaha afrada, na walikuwa masahaba wanayaimba mashairi hayo wakiwa pweke pweke, kila mtu kivyake vyake. Wakana sahabatu yunshidunaha afrada, na walikuwa masahaba wanayaimba mashairi hayo kwa upweke, kila mtu mwenyewe. Liajli ma fiha min hadhihi almaani, kwa ajili ya yale ambayo yamo ndani ya hayo mashairi katika hizi maana ambazo zimetajwa hapo, ushujaa, ukarimu, hikma. Bali anasema wayunshiduna ba'd al-ash'ar, na walikuwa wakiimba masahaba baadhi ya mashairi, waqta al-amali al-mut'ibi kalbina, wakati wa kazi yenye kuchosha kama vile kujenga. Ule wakati wa kazi ngumu, watu wanatoa sasa mashairi ya kutiana moyo, maneno ya kuleta hamasa. Wayunshiduna ba'd al-ash'ari, na wakiimba baadhi ya mashairi, waqta al-amali al-mut'ibi, wakati wa kazi yenye kuchosha, kalbinai, kama vile kujenga, wakati wa ujenzi. Wasairi fi al-layli fi safar, au wakati wa kutembea katika nyakati wa usiku wakiwa safarini, kwa ajili ya kuyakata masafa na kuondosha upweke, wakisikika wakisoma ash'ar wakati wa usiku wakiwa safari. Masahaba walifanya hivyo. Sheikh Al-Fawzan anasema fayadullu hadha ala ibahati hadha an-naw'i min al-inshad, linajulisha jambo hili juu ya kujuzu, juu ya ibaha, Juu ya kujuzu hadha an-naw' min al-inshad, sampuli hii ya uimbaji, hii sampuli ya ushairi, fi mithli hadhihi al-halat al-khassa, katika mfano wa hizi hali maalumu, wakati wa kazi ngumu, wakati wa vita mathalan, kama atavyoeleza Ibn Uthaymeen hapo mbele, au wakati watu wa kwenye safari wanakata masafa. Naam. Sheikh anasema la ala an tutakhadha fannan, la ala an tutakhadha fannan, si kwamba zichukuliwe hizo kasida ni fani, ni elimu tena hiyo watu wanasomeshwa. La ala an tutakhadha, na si juu ya kufanywa hizo anashidi fannan, kwamba ni fani hiyo, elimu tena maalumu hiyo, min fununi tarbia wa da'wa, katika fani za kimalezi na da'wa, kama wanaofanya mahizbi. Al-anashidu ni sehemu ya da'wa. Utashangaa hata kwenye shughuli za kidini, mfano kwenye mihadhara au kwenye semina za kidini, utasikia jamani, kabla ya kuanza semina yetu tuna vijana wetu hapa wako na kaswida zao, tunaomba waje haraka huku Haitebo watuimbie jamani. Nakuja vijana pale wanaimba kweli kweli, ni sehemu ya da'wa pia hiyo nayo. Sheikh anasema sio kuchukuliwa hizi anashidi ni fani katika fani za tarbia, za malezi na da'wa, kama huwa alwaqi'u al'an, kama vile ambavyo ndiyo hali halisi hivi sasa. Haithu yulaqanu at-tullabu, kwa kiasi ambacho wanalakinishwa wanafunzi hadhihi al-anashid, hizi kasida hizi, wa yuqalu anha, na panasemwa kuhusiana na hizo kasida anashidu islamia, kwamba hizo ni anashidi za Kiislamu au anashidu dinia au anashidi za kidini. Wa hadha ibtida'un fi ad-din, wa hadha ibtida'un fi ad-din, na huku ni kuzua katika dini mambo ya anashid. Wa huwa min dini sufia almubtadi'a, na jambo hili ni katika dini ya masufi wazushi. Fahum alladhina urifa anhum ittikhadhu al-anashidi dinan, kwani hao ndio wale ambao kumefahamika kutoka kwao kuzifanya kasida ni dini. Ni masufi na makhurafi ndio kazi yao, na ndio maana wana walimu maalum wa kuimbisha. Aliyesoma kwa masufi, kuna mwalimu huyo hasomeshi Qur'ani huyo, wala hasomeshi fiqh wala nini, yeye ni mtu wa nyimbo na midundo, kama producer wako, maproducer wao madrasa huko, yeye kipindi chake kaswida na mipigo itavyokuwa na sauti utaingiza hapa na namna ya kucheza. Wana waalimu hao mashuhuri, na kuna siku za kuimba wanazitumia mwisho wa wiki na mwanzo wa wiki. Jumamosi ya mwanzo wa wiki jioni ngoma na nyimbo, na Jumatano. Bali kama kuna shughuli za karibuni, kuna hafla Alhamisi mtakwenda madrasa kwa ajili ya midundo na kuleta vipokeo pale. Hiyo ni kazi yao masufi. Sheikh anasema falwajibu atanabuhu lihadhihi dasais, kilichokuwa wajibu ni kuzindukana na hivi vilivyochomekwa hivi dasais, yani mambo yamechomekwa katika Uislamu, hayamo katika dini yetu. Wa man'u bai'i hadhihi al-ashrita, Sheikh anasema na kuzuia kuuza hizi kaseti zenye maanashid, lianna sharra yabda'u yasiran. Sheikh Al-Fawzan anasema kwa sababu shari huanza kidogo kidogo. Naam, na kweli walianza hivyo, kama ni nyimbo za kidini kwenye mahafali maalum. Leo vimeundwa vikundi vya burudani kwenye madaris, vinakudishwa kwenye shughuli mbalimbali, kwenye maharusi, kwenye kitchen party, kwenye mabirthday huko, kuna vikundi vya kimadrasa. Mtu ambaye hataki miziki ya wasanii hawa wa Bongo Flava hawa, hawataki wale watu na ama majitu maovu maovu, mwenyewe anakwenda kwenye madrasa kuwachukua maustadhi wana midundo yao ya kidini, hapo ni ya Rabbi subhana na nini, lakini midundo kweli kweli, wakichomekea maneno ya Kiislamu Islamu. Vimekuwa ni vikundi vinakodiwa sasa. Shari ilianza kidogo, ni shughuli za kimadrasa pengine, sasa imekuwa ni kazi. Na utaona leo watu wanaashid Na wao wanarekodi kwenye mastudio na wanatangaza nyimbo zao, albamu hii imetoka, hamsikia hayo, albamu mpya ya kasida kiboko hiyo, kadha kadha. Kwa sababu shari inaanza kidogo kidogo, thumma yatatawaru wa yakthuru, kisha inakuwa na inazidi. Idha lam yubadar biizalatihi inda huduthihi, muda wa kuwa, idha lam, muda pindi ambapo haikuharakiwa, idha lam yubadar, pindi ambapo haikuharakiwa, biizalatihi, kwa kuiondosha hiyo shari, inda huduthihi, wakati wa kuanza kwake, mkaiacha ikakuwa, inakuwa ni shari.